Yaani director ambaye ni mkurugenzi alinitongoza, ila baada ya kunitongoza nikawa nimemkataa. Ile kumkataa akawa nimpatia adhabu kali, adhabu ya kufanya nandi, kuchimba visiki, kutengeneza barabara, stiki.
Mwalimu kashawahi kuniita, aliponiita kanilazimisha, kaanza kunipapasa, kanilazimisha kufanya mapenzi. Nikalia, nilipolia walikuwepo wanafunzi wenzangu, hawakusikia. Sasa ile kelele mwalimu akahisi kuwa watamsikia, mwalimu akaniacha.
Tulikuwa tunachukua hatua tunampelekea matroni, lakini matroni ni mpenzi wa mkurugenzi, inatuia ugumu kumwambia hivi, kwa sababu hata kama ukimpelekea matroni anampelekea mkurugenzi, anamwambia. Baada ya mkurugenzi sikio anakuja shule anatupa adhabu.
Chuo hakijakidhi vigezo na masharti. Kwa mfano, chuo hakijasajiliwa, hakina usajili kamili kabisa. Na kingine, mwalimu anatupa adhabu ambazo zinapitiliza kiwango. Hatuna muda wa kujisomea, vikao visivyo vya maana au visivyo rasmi, na walimu hata walimu wenzake hawaheshimu.
Yaani unasikia kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, lakini unapomuuliza mlengwa anakataa. Kwa hiyo nakuwa sina uhakika. Yaani ni kitu ambacho nakisikia, lakini nikimuuliza mlengwa kwamba mbona nimesikia moja mbili tatu, lakini mlengwa anaruka.
Nitoe wito kwa serikali ya mamlaka za elimu, mamlaka za ulinzi na usalama, hatua za haraka na zinatakiwa kuchukuliwa katika taharuki hii. Tumepata taarifa watoto wakiwa kwenye taharuki ya kutaka kuondoka, huku wakizuiliwa, huku wakiwa hawajui hatima sasa ya masomo yao, hatima ya karo zao. Kwa hiyo swala hili lichukuliwe kwa uharaka sana, ili watoto hao walioathirika kisaikolojia na kitaaluma na kiusalama wao liweze kupatiwa ufumbuzi wa haraka.
Mi baada ya kupata hizi taarifa nimeona nije nione hali halisi, niwaone waliopo hapa na jumla yake, ili niweze kujua pa kuanzia. Mi nimpongeze tu OCD wa Bunda pamoja na wapelelezi kwa kulifanyia kazi hili swala. Wamekuja wamewahoji, lakini na nyinyi mjitahidi sasa kutoa ushahidi na maelezo vizuri, msikimbie kimbie. Mimi nitarudi baadaye na kamati ya ulinzi na usalama, na tutaendelea kulisimamia hili swala hadi mwisho itakavyoeleweka.